Cruz anatekwa na watu wasiojulikana. Wakati huo Joe anaenjoy na mume wake. Simu inaingia. Joe anapewa taarifa, huku Cruz akiwa katikati ya mijamaa imevalia ninja, haelewi. Anapigwa mateso ya maana, amevuliwa nguo zote. Jamaa linampiga maji yenye presha kali, na akiwa kwenye chumba chenye AC kali, yani baridi kali sana na kelele kubwa, hadi anazimia. Baadaye anazinduka, anaona kwa mbele yake amewekewa nguo hivi, anazichukua ile anavaa tu, mijamaa inaingia tena, inamfunga, inamuuliza jina na nani amekutuma. Anapewa kichapo mara nyingine, kichapo cha maana, hadi anazimia tena. Ukumbuke hii ni siku chache tu baada ya kukutana na yule dada ambaye anaitwa Alia, mtoto wa gaidi Amrahul. Cruz anavalishwa maski, anawekwa kwenye kiti. Mara ghafla anafunuliwa ile maski, anamwona Joe mbele yake. Anashangaa, huyu si Joe, bosi wangu kabisa. Kumbe yote hiyo ilikuwa ni trial, yani majaribio, mazoezi ya kumwamini na kumwandaa kulingana na kibarua kizito alichonacho. Joe anamwambia, hii ni mbinu ya kujua tuna siku ngapi za kukufuata ukikamatwa, ukateswa kabla ya kufa, na ni mbinu pia ya kujua udhaifu wako uko wapi. Cruz anakasirika, ana mind kinoma, lakini hiyo haitoshi. Cruz anapitia testi nyingine ngumu ya umeme na maswali, lakini Cruz kwa ujasiri anakaza tu, japo amechakaa kinoma, mijamaa imemtwanga ile mbaya, yani amepigwa vibaya mno.